Ikiwa bado hujaingia, chunga kijana, chunga sana, keti na watu wa kheri. Hakuna ushujaa katika wewe kutumia uraibu, wallahi hakuna ushujaa wote. Watu wengine waona ni shujaa yeye, na watoto wadanganyana hivi, wewe nini, mtoto wa mama wewe, ushavuta sigara? Muulize na wewe mtoto wa nani? Mimi mtoto wa mama. Kwani ni urongo? Si mtoto wa mama? Tena nampenda sana mamangu. Kuna kitu kingine utakuongeza? Nenda kutafuta pepo hivi kwa mamangu, nenda zangu hivi, nenda kwake. Mtu akiambia hiyo wewe mtoto wa mama wewe sijui nini nini, huwezi kuvuta sigara wewe, basi atia sigara mdomoni, avuta, aonyeshe kwa yeye mtoto wa baba. Mfahamu? Wallahi watoto wachezea na akili hivi. Haya, ashavuta ile sigara, kesho yaje yuambiwa nini? Kuna hii sigara kubwa, bangi sasa letu. Kisha apewa maneno kama yani, mpaka waona kuwa ni ushujaa yeye kutumia uraibu. Si ushujaa, ni kujiumiza afya yako, kujitia kwenye madhambi, kujitia kwenye balaa. Hakuna faida yoyote utapata nyuma yake, bali ni madhara tu. Na ndio maana Mola wako akakuharamishia. Wacha, wacha uangalie utakavyobadilika. Alafu keti na watu wa kheri, nenda kwenye madarasa misikitini, kakae kwa watu wa kheri, fuatana na watu wa kheri.